إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha tukiwa salama. Kuna watu ambao walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Ima wengine wameamka wanajiandaa kwenda mahospitalini wanaumwa, ima wengine tayari wameshatangulia mbele ya haki wanasubiri kuzikwa. Lakini sisi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake ametuamsha salama na tukaweza kuiswali salatu subhi. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, leo tutaanza kujifunza mambo yanayohusiana na fiqhu, na tutasoma kitabu kinachoitwa Al-Fiqhu al-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah, fiqhi ya mambo mepesi mepesi, lakini kwa mwanga unaotokana na kitabu cha Allah Qur'an na mwanga unaotokana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na fiqhi, tunaposema fiqhi, fiqhi iko aina mbili. Kuna fiqhul ibadat, fiqhi inayohusu mtu kujifunza namna ya kufanya ibada, namna ya kuswali, namna ya kutawadha na ibada zingine. Lakini pia kuna fiqhul muamalat, Fiqhi ya namna ya kufanya biashara na kufanya miamala na watu. Kwa sisi tutaanza na fiqhul ibadat, fiqhi za ibada, namna gani mtu anatakiwa kufanya ibada zake. Na ili mtu aweze kufanya ibada ni lazima ataanza kwanza kuandaa mazingira ya kufanya ibada, namna ya kujitoharisha, namna ya kuchukua udhu, anatawadhaje, anatawadha na nini. Kwa hiyo haya ndiyo tutakayoanza nayo. Kwa hiyo awalan, kitabu tahara, tutasoma kitabu cha tahara, kitabu cha mtu kujitaharisha. Wayashtamilu ala asharati abwabi, na kitabu hichi kimekusanya milango 10. Albabu alawwalu, mlango wa kwanza, fi ahkami tahara, utahusu hukumu ya kujitoharisha, wal miyahi, lakini pia utahusiana na maji, wa fihi iddatu masail, na ndani yake kuna masala mengi. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fi at-ta'rifi bit-tahara, ni kufahamu maana ya tahara. Tunaposema tahara, maana ya tahara ni nini? Wa bayan ahamiyatiha, na kubainisha umuhimu wa kujitoharisha. Lakini vile vile tutafahamu vigawanyo vyake. Awalan, kwanza, ahamiyatu tahara, umuhimu wa kujitoharisha, wa aqsamuha, na vigawanyo vyake. At-taharatu, mtunzi wa kitabu anasema tahara hiya miftahu swala, ni ufunguzi wa swala. Ina maana mtu hawezi akaswali mpaka kwanza ajitoharishe. Kwa hiyo tahara ni ufunguo wa kufungua mtu kuweza kuswali. Wa akidu shurutiha, na tahara ni katika masharti ambayo yametiwa mkazo, masharti ya swala, ili swala iweze kuswihi, ili swala iweze kukubaliwa, ni sharti ipatikane tahara. Wa shartu la budda an yataqaddama ala almashrut, na sharti hapana budi itangulie kile kilichoshurutishwa. Mtu ameshurutishwa kuswali, lakini kwanza kabisa anatakiwa awe ni mwenye tahara, awe ni mwenye kujisafisha. Wataharatu ala qismaini, na tahara imegawanyika katika vigawanyo viwili. Tunaposema tahara, mtu kujisafisha, huko kujisafisha kumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, taharatu ma'nawiyya. Kwanza kuna tahara ya kimaana, wa hiya taharatu alqalbi min ash-shirki wal ma'asi, nayo ni mtu kuutaharisha na kuusafisha moyo wake kutokana na ushirikina, kutokana na maasiya, kutokana na madhambi. Wa kulli marana alaihi, na kila kitu ambacho kinauchafua moyo. Muislamu anatakiwa usafishe moyo wake kwanza, autoharishe moyo wake kwanza. Wahiya ahammu, na tahara hiyo na usafi huo wa kuusafisha moyo kwanza, min taharati ahammu min taharati albadani, Ni muhimu sana kuliko kuusafisha mwili. Wakati mwingine mtu anaweza akajisafisha na akaoga vizuri na akapendeza, lakini moyo wake ni mchafu. Wala yumkin an yatahaqqaqa taharatul badani, wala haiwezekani kuhakikika na kupatikana tahara ya kuutaharisha mwili, usafi wa mwili, maa ujudi najisi shirki, pamoja na kupatikana najisi ya ushirikina. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Kwa mtu anaweza akajisafisha mwili wake na akaonekana ni msafi, lakini usafi huo hautazingatiwa kama moyo wake ni mchafu. Mchafu kwa ushirikina, mchafu kwa maasi ya mbalimbali, mchafu kwa kuwa na chuki na vifundo katika moyo wake. Moyo wake ni mchafu kwa maasi ya mbalimbali. Kwa Muislamu anatakiwa kwanza kuhakikisha anautwaharisha na kuusafisha moyo kabla hajausafisha mwili wake, ili yale atakayoyafanya sasa anayotarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata thawabu, aweze kupata thawabu. Moyo ni msafi, moyo hauna ushirikina. Ni mara ngapi mtu anafanya ibada lakini mtu huyo ni mshirikina? Kwa waganga wa kienyeji yeye ndio namba moja. Kwa kutafuta madawa ya kienyeji yale ya ushirikina yeye ndio namba moja. Lakini wakati huo anaswali, wakati huo anatawadha, wakati huo anaoga. Kuoga kwake hakutakuwa na maana, kutawadha kwake hakutakuwa na maana, muda wa kuwa moyo wake ni mchafu wa maasiya, muda wa kuwa moyo wake ni mchafu kwa kufanya ushirikina mbalimbali. Kwa hiyo kwanza kabisa mtu anatakiwa kujisafisha kutokana na mambo mabaya mabaya, kuusafisha moyo wake, moyo uwe safi. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha tahara, at-taharatu al-hisiyya, ni tahara ya kihisia. Wasayati tafsilu alqawli fiha min al-astur at-taliya, na utakuja upambanuzi wake, maelezo yake katika mistari itakayofuata. Pili, taarifuha, maana ya tahara. At-taharatu fi lugha, tahara kilugha, an-nadhafatu wan-nazahatu min al-aqdari, ni mtu kujisafisha na kujitakasa kutokana na mauchafu. Hiyo ni kilugha. Wa fil istilahi, na kisheria, mtu anaposema kwamba nimejitoharisha kisheria, raf'ul hadathi ni kuondosha hadathi, wa zawalul khabathi, na kuondoa uchafu. Huko ndiyo kujitoharisha. Wal muradu birtifa'il hadath, na makusudio ya kuondosha hadathi, izalatul wasfi almani'i, ni kuondoa kile chenye kusifika kuzuia, minaswala, kumzuia mtu kusali, biistimali almai, kwa kuyatumia maji kuondosha hadathi hiyo, fi jamii albadani, katika mwili wote, ikiwa mtu atakuwa alikuwa na hadathi kubwa. Wa in kana alhadathu akbar, yani ikiwa in kana alhadathu akbar, ikiwa mtu alikuwa na hadathi kubwa.
Wa in kana hadathan asghar, na ikiwa mtu atakuwa ana hadathi ndogo, yakfi mururuhu ala a'dha'i alwudhu'i biniyatin, inatosha kuyapitisha maji katika viungo vya kutawadha kwa nia ya kwamba anatawadha. Kiufupi ni kwamba hadathi, mtu kujitoharisha kutokana na hadathi, hadathi ziko aina mbili. Kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Tunaposema kwamba mtu ana hadathi kubwa, kwamba mtu huyu anawajibika kuoga. Ima anawajibika kuoga kwa sababu amepata janaba, ima anawajibika kuoga kwa sababu amepata hedhi, au anawajibika kuoga baada ya kumaliza ile damu ya uzazi, nifasi. Hiyo inaitwa ni hadathi kubwa. Ama hadathi ndogo ni mtu kupatwa na jambo linalomuwajibisha yeye kutawadha. Amepata jambo ambalo limeuharibu na kuutengua udhu wake, hapo anaambiwa mtu huyu ana hadathi ndogo. Kwa hiyo hadathi ziko mbili. Kuna hadathi kubwa ambayo hadathi kubwa inamwajibisha mtu kuoga, na hadathi ndogo ambayo inamwajibisha mtu kutawadha. Kwa hiyo hata mtu anapokuuliza hadathi zimegawanyika katika sehemu ngapi, utamjibu kiurahisi tu kwamba hadathi ziko aina mbili, kuna hadathi kubwa na ndogo. Hadathi kubwa ni ipi? Ni ile ambayo inamwajibisha mtu kuoga kama vile janaba. Hadathi ndogo ni ipi? Ni mtu kupatwa na jambo ambalo lina uharibu na kuutengua udhu wake, anatakiwa kutawadha. Unaweza ukamweleza mtu na akakuelewa. Wa in fuqida alma'u, na ikiwa mtu atayakosa maji, au ajaza anhu, au akashindwa kuyatumia maji, istumila ma yanubu anhu, hutumiwa ima kutawadha au kuoga, hutumiwa kile ambacho kinakuwa ni niaba ya maji. Wa huwa turabu, nao ni mchanga, ala sifati almaamuri biha, kwa sifa na kwa utaratibu ambao umeamrishwa na umeelekezwa katika mtu kutayammam shar'an, utaratibu ambao umeelekezwa kisheria. Wasayati dhikruha insha Allahu, na utakuja utajo wake na upambanuzi wake na maelezo yake fi babi tayammumi, katika mlango wa kutayammam. Walmuradu bizawali alkhabathi, na makusudio ya kuondosha uchafu, ai zawalu najasati, ni kuondosha najisi, min albadani, katika mwili, wathaubi, na katika nguo, walmakani, na katika sehemu ya kuswalia. Kwa hiyo tunaposema mtu anatakiwa kujisafisha kutokana na uchafu, tunakusudia mtu aondoshe najisi katika mwili wake. Anapotaka kusimama kuswali, ni lazima mwili wake usije ukawa una najisi, au mtu kuondosha najisi katika nguo yake. Muislamu anaposwali anatakiwa kuhakikisha nguo yake iko safi, nguo yake haina najisi. Na vile vile sehemu ya kuswalia anaposwalia Muislamu ni lazima iwe safi, isiwe na najisi. Kwa tunaposema mtu kujisafisha kutokana na uchafu, tunakusudia ajisafishe kutokana na najisi katika mwili wake, asafishe najisi katika nguo zake, asafishe sehemu ya kuswalia ili isiwe na najisi. Kwa maana ya kwamba kama mtu atasali na hali ya kuwa katika mwili wake kuna najisi, swala yake haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au akaswali na nguo ambayo ina najisi, swala yake haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au akaswali sehemu ambayo ina najisi, Swala yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fataharatu alhisiyya ala naw'aini, tahara ya kihisia nayo imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Taharatu hadathin, mtu kujitoharisha kutokana na hadathi. Wa takhtassu bilbadani, na hili kujitoharisha kutokana na hadathi hili linahusu sana sana mwili, kiwiliwili kitoharishwe kiwe kisafi. Wa taharatu khabathi, na kujitoharisha kutokana na uchafu. Watakunu fil badani, kujitoharisha kutokana na uchafu inakuwa ni katika kiwiliwili, mwili wa msafi. Wathaubi, na inakuwa ni katika nguo, nguo ziwe safi. Walmakani, na kusafisha sehemu ya kuswalia. Walhadathu ala naw'aini, na hadathi ziko aina mbili kama tulivyotaja. Hadathun asghar, kuna hadathi ndogo. Wa huwa ma yajibu bihi alwudhu, nayo ni mtu kupatwa na kitu ambacho kinamwajibisha kutawadha. Wa hadathun akbar, na hadathi kubwa. Wa huwa ma yajibu bihi alghusli, ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kuwa ni mwenye kuoga. Kwa ndugu zangu katika imani, tumeona mgawanyo wa hadathi, na kwa namna tulivyoeleza unaweza ukamuelezea mtu mwingine. Hadathi jamani, tumesema ziko aina ngapi? Ziko aina ngapi? Aina mbili. Ya kwanza
Hadithi kubwa,
hadathi kubwa, ya pili
hadithi.
hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni nini bwana? Mtu ana hadathi kubwa.
Hadasi kubwa ni uchafu wa kama uzazi.
Naam, ni mtu kupatwa na kitu kinachomwajibisha kuoga. Ehe, mfano wa janaba, mtu ana janaba anatakiwa kuoga, huyu anaambiwa kwamba ana hadathi kubwa. Na hadathi ndogo?
Hadithi ndogo
Naam.
angalia mteremko na wingi.
Naam, ni mtu kupatwa na kitu ambacho kinaharibu udhu wake, analazimika kuoga. Kwa hiyo mtu akiwa na hadathi kubwa anatakiwa aoge, na akiwa na hadathi ndogo anatakiwa atawadhe. Naam. Wal khabathu ala thalathati anwa'i, na khabath tunaposema uchafu unagawanyika katika sehemu kuu tatu. Asema khabathun yajibu ghasluhu, kuna uchafu ambao unatakiwa kuoshwa. Kuoshwa kwamba mtu amepata najisi katika mwili wake, mahala palipopata najisi panatakiwa pafanywe nini? Paoshwe. Au nguo imepata najisi, inatakiwa ifanywe nini? Ioshwe. Wa khabathun yajibu nadhuhu, na uchafu ambao ni inatakiwa yanyunyiziwe maji. Yanyunyiziwe maji. Wa khabathun yajibu mashuhu, na uchafu ambao unatakiwa ufutwe, uondoshwe. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, alma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara. Mas'ala ya pili ambayo tunasoma katika mlango wa leo ni maji ambayo inapatikana kwa kupitia maji hayo tahara. At-taharatu tahtaju ila shay'in yutatahharu bihi. Tahara inahitaji kitu ambacho mtu atajitoharisha kwa kitu hicho. Yuzalu bihi an-najas, Inaondoshwa kwa kitu hicho najisi. Wa yurfa'u bihi alhadath, na inaondoshwa kwa kitu hicho hadath. Wa huwa alma'u, nayo ni maji. Walma'u alladhi tahsulu bihi at-tahara, na maji ambayo hupatikana kwa maji hayo tahara, huwa alma'u at-tahuri, ni maji ambayo ni tahara. Wa huwa at-tahiru fi dhatihi, ni maji ambayo ni tahara menyewe, maji hayo yenyewe ni tahara. Almutahhiru li ghairihi, na ni yenye kutoharisha kitu kingine. Maji tahara ni maji ambayo yenyewe ni masafi, lakini wakati huo yanaweza yakasafisha kitu kingine. Si mnanielewa hapo? Wa huwa albaqi ala asli khilqatihi, ni maji ambayo yamebakia katika asili ya umbile lake, hayaingiliwa na kitu kingine. Ay ala sifatihi allati, ni maji ambayo yamebakia katika sifa yake ambayo khuliqa alaiha, yameumbiwa juu yake. Sawaun kana nazilan minas samaa, ni sawasawa maji hayo yakawa yameteremka kutoka mawinguni, kalmatari, kama vile maji ya mvua, wa dhaubi athuluji, na maji yaliyoyeyuka kutokana na theluji, walbaradi, na maji yaliyoyeyuka kutokana na baridi, au jariyan fil ardi, au maji ambayo yanapita ardhini, yanapita, kama il anhari, kama vile maji ya mto, waluyun, na maji ya chemchemu, wal abari, na maji ya visima, walbihari, na maji ya bahari. Maji ya mfereji yanapita, na maji hayo yakawa yamebakia katika umbile lake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wayunazzilu alaikum, na Allah anakuteremshieni juu yenu, minas samai, kutoka mawinguni, maan, maji, liyutahhirakum bihi, ili akutwaharisheni kwa maji hayo. Waliqaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah aliposema, wa anzalna minas samai maan tahura, na tumekuteremshieni kutoka mawinguni maji tahara. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, na kwa kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Allahumma ighsilni, ewe Allah naomba unioshe mimi, min khatayaya, kutokana na makosa yangu, bilmai, unioshe kwa maji, wathalji, na unioshe kwa theluji, walbaradi, na unioshe kwa maji ya baridi, ili niweze kutakata vizuri nisiwe na madhambi. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallama, an ma'il bahari, alipoelezea maji ya bahari, mtume alisema, huwa tahuru ma'uhu, maji yake ni tahara. Maji ya baharini, maji yake ni tahara. Alhillu maitatuhu, na maiti zake zinazopatikana baharini ni tahara. Hapo ikiwa anakusudiwa samaki. Umemkuta samaki amekufa ndani ya maji, usiseme usiku kwamba ni mzoga kwa hiyo siwezi kumla. Unachukua samaki unakwenda kula. Wala tahsulu taharatu bima'in ghairi alma'i, na wala haitopatikana tahara kwa maji ambayo si maji. Kalkhilli, kama vile siki. Kalkhilli, kama vile siki. Kuna siki ya zabibu, kuna siki inatengenezwa kwa vitu vingi vingi tu. Kama ufahamu, ukienda hata kwenye supermarket, naomba siki ya zabibu, utaonyeshwa siki. Walbenzin, na vile vile huwezi kutawadhia na kujitoharisha kwa petroli, mafuta. Leo ngoja nikanunue benzin, ngoja nikanunue petroli.
au dizeli au mafuta taa kwa ajili ya kuja kuyaogea. Ni maji kweli, lakini hayafai kujitoharishia. Wal asir, na asir. Asiri ni juice. Wewe unasema ngoja nitengeneze juice leo debe zima alafu nije nioge nayo. Hata ukioga hautotoharika. Ni maji kweli, lakini yameshatoka kwenye ule usafi wake. Wal laimun, na maji ya lemon, maji ya limao au maji ya chai. Wa mashabaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea ikiwa mtakuwa safarini, falam tajidu ma'an, na hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, ukusudieni mchanga uliokuwa msafi. Mwenye kitabu anasema falau kanat at-taharatu, lau ingekuwa kujitoharisha, tahsulu bima'in ghairi al-ma'i, kunapatikana kwa maji ambayo si maji, kwamba mtu anaweza akaoga kwa petroli, mtu anaweza akaoga kwa mafuta taa, ingekuwa inafaa, la nuqila adimul ma'i ilaihi, ingelipokelewa yanapokosekana maji mtu atumie hata kama ni mafuta taa, atumie hata kama ni juisi, atumie hata kama ni siki, lakini haijapokelewa hivyo. Walam yunqal ila turabi, na wala isinge hama hukumu ya mtu akikosa maji isingehamia kwenda kwenye mchanga, ingeambiwa kitu kingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba mtu anapokosa maji basi anatakiwa au kusudie mchanga, atayammam, ili aweze kuhalalikiwa na swala. Kwa ndugu zangu katika imani, leo tumesoma masala hayo, na kwa leo itoshe, na insha Allah tutaendelea kesho kuangalia masala zaidi. Kwa hiyo lazima tuanze na udhu mwanzo kabisa, ndio mwanzo wa swala, yani kuchukua udhu, kujitoharisha, huo ndio maandalizi ya swala. Ukiandaa vizuri ndio swala yako itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiandaa vibaya kwenye kujitoharisha swala yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.